Mambo inazidi kuenda mrama kwa jamii ya Central Kenya. Je, kuna nini? Mambo inachemuka. Wanazidi kulea, kunung'unika na kusiaga meno ndani ya serikali lao iliyochaguliwa na Mungu na rais ambayo akunywi pombe, ni mtakatifu, anakula mwili wa Yesu Kristo. Tafadhali tazama hii video ndio tusonge mbele, uangalie hii barua ni barua aina gani. Tazama hii barua ndani ya serikali lenu. Natumai mmeona ya kwamba wameanza kulia ndani ya serikali lao. Mheshimiwa Njuguna Ndung'u aliandika barua rasmi mwaka jana Disemba ili aache kazi kama waziri wa kifedha. Kisa na maana, alikuwa anaona ya kwamba jamii yake wanadhulumiwa mambo ya ushuru zaidi. Ukikuja ushuru ya biashara, wao ndio wanafanya biashara. Ukikuja ushuru ya manyumba, wao ndio wanafanya biashara ya kinyumba. Ukikuja mambo ya stima, stima imepandishwa maradufu. Ukikuja mpande ya mafuta, vitu imezidi kurundikwa kwenye ushuru mingi. Na anadai ya kwamba alijaribu kukutanisha rais na waziri wengine kutoka Central Kenya, aswa na mheshimiwa naibu wa rais Mr. Gachagua, ili wakwamue jamii zao. Lakini mambo ilienda fyongo ya kwamba mheshimiwa rais alikataa katakata, mheshimiwa naibu rais alikataa katakata, ili wao wazidi kusukuma injili ya mambo ya ushuru izidi kugharimikia kwa Wakenya. Kuna nini? Wengi wao wananungunika ya kwamba wanasema kwamba serikali iliyochaguliwa chini ya muungano wao wa Kenya Kwanza, Wakikuyu hawana chao, Wakikuyu hawana uhuru wa kufanya kazi jinsi inatakikana wafanye. Kisa na maana, Njuguna Ndung'u anasema kwamba yeye anapangwa na mawaziri wengine kutoka kwenye jamii fulani ambao hahusiki na mambo ya fedha. Je, ni hao ni kina nani? Njuguna Ndung'u anaona ya kwamba kuna yale maovu inatendeka ya kwamba aliamua yeye mwenyewe aache kazi kama waziri. Lakini cha ajabu, Mr. Rais William Samoei Arap Ruto, rais wa Jamhuri wa Kenya, alikataa kusain hiyo barua ili aache kazi kama waziri wa kifedha. Kuna jambo gani ndani ya Kenya Kwanza ambaye inamlazimisha waziri wa kifedha awache kazi kirasmi? Je, haya ndio mambo kila kuchao tunawabiri hapa tukisema kwamba inazidi kukua ngumu ndani ya Kenya Kwanza. Aswa jamii wa Kikuyu wamejipapata mahali pabaya kwa mikono ya William Ruto. Kwa sababu gani? Ruto aliwabiria kwamba watakuwa na pesa kwa mfuko zao, sahi hawana pesa. Pili, William Ruto aliwaambia kwamba wao hawatatozwa ushuru mingi jinsi Uhuru Kenyatta alikuwa anatoa au ushuru kwa asilimia 8. Tatu, William Ruto aliwaambia kwamba gharama maisha itashuka kwa sababu yeye ni waziri, amewahi kuwa waziri wa kilimo, amewahi kuwa waziri wa elimu, anaelewa haya maswala na mambo zote, jinsi mambo itashuka, gharama ya maisha, gharama ya elimu na mambo ya ushuru atateremusha chini. Cha ajabu ya kwamba ushuru imepandishwa kutoka kwenye asilimia 8 hadi kwenye asilimia 19. Kuna nini? Mambo inazidi kuwafinya jamii ya Wakikuyu ndani ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Rais William Ruto akiongozwa pia na naibu wake Rigathi Gachagua. Je, kwa nini mawaziri kutoka Rift Valley wamenyamaza? Kwa nini wabunge kutoka Rift Valley hawapigi kelele ama hawatukanini Uhuru Kenyatta? Kuna nini? Hao mawaziri wako busy serikali na lao, wao ndio wanapanga serikali. Wale wabunge wako busy kwa sababu wanapanga mambo zao vizuri jinsi inatakikana na jamii zao, kwa sababu sheria ukiwe kwenye meza huwezi ongea kwa sababu unakula, uko busy, mdomo ni moja. Wanakula ndani ya serikali lao. Jamii kutoka Mount Kenya region wanalalamika kwa sababu hawana ya kukula, ndiposa kila kuchao Uhuru alifanya. Lakini mawabunge kutoka Rift Valley, Mawaziri kutoka Rift Valley wao wanakula wanashiba. Kuna nini? Tuliwaonya amukusikia. Uhuru Kenyatta aliwaonya wale wabunge ya kwamba mutalia na mtauza jamii wa Gikuyu kwa mikono ya serikali ya William Ruto, na hakika inatendeka. Ukiona waziri wa kifedha andike barua rasmi ya kuacha kazi, kuna kitu, kuna ngoma. Ngoma ni hii, inachemuka, inarindimwa, inapigwa, lakini kwa jamii ya Wagikuyu imeenda fyongo, jinsi walikuwa wanafikiria kwamba watakuwa ndani ya serikali ama watasaidika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini cha ajabu wamejipata pabaya ya kwamba William Ruto sio Uhuru Kenyatta, William Ruto sio Mkikuyu, William Ruto ni Mkalenjin original. Je, afadhali shaitani unayojua kuliko malaika yenye ujui? Ndio imewakuta jamii wa Central leo. Wanalia na wanajuta. Wengi wao wanasema afadhali Uhuru Kenyatta mara 1000, lakini hawataki kujitokeza kusema ya kwamba William Ruto inawafinya. Tuliwaonya, hiyo ni serikali yenu. William Ruto si mlevi. William Ruto ni mtakatifu. William Ruto alivunja baa kwenye State House ili asisawishiwe na pombe. Ikajengwa kanisa. Crusade Monday to Monday. Nini imefanyika? Kwa nini Wakikuyu wenye walikuwa wanakaribisha William Ruto kwa kanisa every Sunday, kwa nini siku hizi hawaiti Mr. Rice akuje kushiriki nao? Mambo imekuwa ngumu. Mambo imekuwa ngumu. Cha ajabu hakuna maendeleo imefanywa Central tangu Rais William Ruto achaguliwe kwa ofisi rasmi. Hayo ndiyo ngoma inapata marafiki zetu kutoka Central. Wengi wao wanasema angalau haliti tungejua hatungemtukana Uhuru Kenyatta. Wengine wanasema tungejua hatungeiba mbuzi wa Uhuru Kenyatta. Imewakuta jamii wa Kikuyu. Kumbuka vile vile Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, wale ni watu walisupport William Ruto Kasarani. Wakasema Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ni makatel ambao hawataki Jimmy Wanjigi. Leo hii Jimmy Wanjigi ako mstari mbele kuwatetea Wakikuyu wenzake. Kuna nini? Mambo ni haya ya kwamba William Ruto is no longer there. Hana interest. Maslahi ama macho ya William Ruto sasa hivi inaangalia Western Kenya. Angalia jana, Mheshimiwa William Ruto alisafiri jijini Kongo. Na kabla rais asafiri jijini Kongo, rais alisafiri jijini Uganda kwenye kongamano ya kijumuiya ya marais ya Afrika. Hatukuona naibu wa rais, tuliona Mheshimiwa Musalia Mudavadi sako kwa bako. Macho ya Ruto ako Western Kenya, kwa sababu kule ndio Mungu alimjaliwa rais na mrembo ambaye anaitwa B First Lady Rachel, anatoka Western Kenya. Kuna nini? Jana pia Mheshimiwa Rais alisafiri jijini Kongo kwa hafla ya kuapishwa rais wa Jamhuri wa DRC Congo Felix Tshisekedi, lakini hakusafiri na mtu yoyote. Alisafiri na mtu kutoka Western Kenya ambaye anaitwa Musalia Mudavadi. Mwingine alikuwa anaitwa Penina Malonza. Kuna nini? Central, Uhuru aliwaonya, hamukusikia. Kama kuna any support ama kunataka kutuongeleshana mimi na wewe, nambari ni hii ninawawapa. Any support nitashukuru. 07 800 24 9 27. Hiyo ndio nambari yangu. 07 800 24 927. Hiyo ndio nambari yangu, na Mungu awabariki, ninawapenda. Bado itazidi kwa ramba jamii wetu kutoka Central Kenya. Bado kuna Uhuru Kenyatta ndio mkosi wenu. Thank you, bye bye. Ninawapenda nyinyi wote.